Akizungumza mara baada ya kuukagua na kuupima uwanja wa shule ya msingi Mkendo ambapo maonyesho hayo yatakapofanyika, mwenyekiti wa TCCIA mkoa wa Mara Boniface Ndengo amesema.
Napenda tu kuambia kwamba maonyesho haya ni ya kwanza kufanyika katika mkoa huu tangu tulipopata uhuru, na yatasimamiwa na Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo, ikiwa ni chombo cha sekta binafsi ambacho tumedhamiria kuisapoti serikali kuinua uchumi wa mkoa wetu wa Mara. Maonyesho haya yatawaleta washiriki kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, lakini pia kutoka nje, mataifa rafiki na mataifa jirani katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Maonyesho haya yanawaleta hapa washiriki wanaofikia watu 500, lakini tunatarajia kuwa na wanamusoma, wanamara kutoka kwenye wilaya zote za mkoa wetu, watu takribani 50,000 mpaka 100,000 kuja kujifunza, kutazama na kununua bidhaa ambazo zitakuwa zimeletwa katika maonyesho haya. Hali ya maandalizi ni nzuri, kama leo unavyoona tuko hapa kwenye uwanja ambao utatumika kwa ajili ya shughuli za maonesho, na niwaambie tu maonesho haya tunashirikiana sisi na serikali ya mkoa wa Mara pamoja na shirika la viwanda vidogo SIDO, na tunataka tuyaandae maonyesho haya katika hadhi ya kimataifa ili kutoa fursa kwa watu wa Mara kunufaika na kufanya biashara kupitia maonesho haya.
Mkuu wa wilaya ya Musoma Dr. Halfani Haule amesema kuwa serikali imejipanga vizuri kuupokea ugeni huo na kwamba maandalizi yanaendelea na yako katika hatua nzuri.
Kuonyesha fursa za uwekezaji kwenye eneo letu hili la mkoa wa Mara. Zipo fursa maeneo ya madini, maeneo ya kilimo na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo maonyesho haya tutayatumia kuonyesha hizo fursa ambazo bado hatujazitumia kikamilifu. Lakini pia kwenye maonyesho haya kwa upande wa serikali kwa maana ya miundombinu ile miundombinu msingi kwa ajili ya kuwezesha wafanyabiashara na wawekezaji kufanya biashara zao kwa ufanisi, serikali imejitahidi na inaendelea. Tunawaomba sana wadau mbalimbali, wawekezaji kutoka maeneo mbalimbali waje washiriki pamoja nasi hapa, waangalie hizo fursa, na serikali itakuwa tayari kuwasaidia kurahisisha ule uwekezaji kwenye maeneo ambayo wataona wanaweza kuwekeza.
Na wadau wa maonyesho hao walikuwa na haya ya kusema.
Sisi kama TEMESA na kama wajumbe wa kamati hii tumejipanga kuhakikisha kwamba miundombinu yote ya umeme inakaa vizuri, na tunahakikisha kwamba mahitaji yote yatakayohusiana na ishu za umeme tutayaweka vizuri, hasa kwa ajili ya usalama wa wageni wale ambao tunatarajia kuwapokea siku hiyo ya maonyesho ambayo yataanza tarehe 2 mwezi wa 9 hadi tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka wa 2022.
Katika maonyesho haya sisi tunategemea kuleta mawasiliano hapa kwenye uwanja, na tuna huduma hapa ambayo tumeanzisha sasa hizi inaitwa Fiber to Home. Kwa hiyo tutaelewesha wananchi wetu na wateja wetu jinsi inavyofanya kazi, jinsi ambavyo tutaweka fiber nyumbani kwa kila mtu atakayehitaji, na gharama zetu ni ndogo na tunaweka gharama bure, hatuna gharama ya kuwekea. Ukishalipa kifurushi chako unapata huduma bure.